Mashabiki wa Simba, tunarudi kwenye hali zetu sasa za kuenjoy yani. Hivi wewe umelipa tiketi ya gari, unaahirisha safari, unakula maisha. Mo anatufanya tunenepe. Hii ndio Simba tuko tunataka. Na ndio maana niliandika hapa kwamba 2023 24 Simba nayoenda kuishuhudia ni Simba ya maajabu, ndio kama hii.
Umeandika? Mbona umeandika baba na mwana Simba
Hujamaliza huko.
Baba na mwana Simba Sports Club 2023 2024.
Yani kwa maana hiyo, kwanza mimi nakuja kivingine, Simba inakuja kivingine. Ni hatari.
Baba mwana, umeweza kubeba nini hasa watu wanataka kujua?
Huu mzigo kabla ya kuja Tanga nimekuja juzi. Huu mzigo nimetoka Sumbawanga. Na ndio maana hata asubuhi palitokea vurugu, nikamwambia fanyeni mnachofanya, lakini ubingwa tunachukua. Haijalishi kwa penalti au kwa magoli, lakini ndio tunachukua. Na ndio maana hata alivyokosa penalti nani Fili, kama sikosei, si nani?
Moses Phiri.
No. Kuna moja
Aliyekosa ni Saido Ntibazonkiza
ya
Saido.
pamoja na Moses.
alivyokosa Saido, mimi sikustuka. Kwa sababu nilijua kabisa sisi ni mabingwa.
Lakini kwa dakika 90 za mchezo umetazama ya dakika ya kwanza mpaka 90. Unafikiri ni kwa nini Simba mlikosa kufunga goli licha ya kwamba walikuwepo wakina Saido, wakina Boko walishindwa kuingiza mpira kwenye nyavu?
Kikubwa ni kwamba tumshukuru Mungu haya matokeo ambayo tumepata. Mechi ya leo ilikuwa inatakiwa kuwa ngumu vile vile kwa sababu tuliwafunga majuzi tu hapo, ni majuzi tu. Sasa niliamini kabisa leo watakuja kivingine na kweli walikuja kivingine. Yaani kuna muda mpaka mimi nikawa naogopa. Kwa hiyo au ile ya Mzize, kuna Mzize moja wewe ishika
Umeogopa? Ilikuwaje?
Kwanza yani
mpaka moyo. Kwa
Simba mlikuwa mmepoa sana.
ya ndio maana nimekwambia niliamini kabisa watajipanga na kweli wamejipanga.
tiketike unajua kuna mvua ilikuwa inanyeshea upande wetu. Ile ilikuwa ni mvua ya mawe.
Lolote labda kwa wanasimba baada ya ushindi huu kuelekea kwenye michezo ya ligi kuu.
Mimi nashangaa mashabiki wa Simba ambao wanasafiri leo ni angali tuna furaha. Leo ni siku ya kuenjoy. Yaani leo ndo siku ya kutumia pesa tukutane na watoto wa Tanga. Unajua mimi siwajui. Sasa leo tunahitaji kukutana na watoto wa Tanga. Sasa naomba ulinzi uwepo ni mkubwa sana. Mashabiki wa Simba leo tuna vibe la kutosha.
Tunataka mabodyguard.
Mashabiki wa Simba leo mpaka sasa hivi tunaenda The City.
Sababu
Tunaenda kuenjoy maisha. Kwa nini unasafiri leo wakati umebeba kombe?
kuna wengine walisemaje? Tukishinda waliweka ahadi. Nilikuwa nimesahau. Kuna mmoja aliweka ahadi. Aliweka ahadi na naweka wazi.
Bwana we.
Alisema akanipa, tuna uhakika wa kushinda, tukishindwa chukua kadi zangu nenda nazo nyumbani. Huyu hapa anaonekana hapa. Sijui huyu ni mwalimu Yanga.
Anaitwa nani? Fed.
Huyu Fredrick almaarufu mwalimu Yanga.
Bwana.
Kadi yake ya CRDB hii hapa, kadi yake ya Yanga hii hapa.
Bwana we.
Bwana nakupa ya asubuhi pale tulikuwa tunafanya interview.
Bwana.
Nakupa hivi bwana bwana mkishinda leo chukua kadi zangu kuna hela humo. Nikamwambia kaka utaenda da kwa miguu. Kaka utaenda hapa sasa hivi ananipigia simu kama mvua, kaka uko wapi? Naambia njoo hapa mbele ya umati za watu uombe msamaha uchukue. Aombe msamaha ndo nimpe.
Kaka ni nani? Ni mwalimu. Kwa heshima ya mashabiki wa Tanzania na wapenda mpira, mwalimu huyu hajui alitendalo.
Mwalimu.
Huyu ni ndo shabiki ambaye tuseme ana kishawishi.
Ana kishawishi kidogo.
Basi tumemsamehe. Hizi kadi tunamrudishia bure.
Tumemsamehe. Tunamrudishia.
Umemsamehe hivi hivi.
Tumemsamehe rasmi kwa niaba ya ndugu yangu, hata mimi hatutaki.
Hatutaki hata mia. Simba si mabosi.
Tunamrudishia. Sisi Simba hatuna njaa ndogo ndogo. Kwanza hatuondoki leo. Hatuondoki leo. Tuko pale The City.
Ndio.
Leo, kesho na kesho kutwa.
Ndio.
Vibe la kufa mtu. Hatuondoki leo. Kwanza Tanga raha.
Vibe kama la hiki kibegi.
Tanga vibe kama la kibegi.
Vibe kama la hiki kibegi.
Tuna balaa mizigo hiyo.
Unaona?
Unaona kibegi cha vibe hiki?
Wewe Simba ina balaa wewe. Simba ina balaa.
Vibe lote liko humo.
Nasemaje?
Hatuondoki. Nasemaje tumemsamehe. Taarifa hizi zimfikie, aje pale The City achukue kadi zake.
Achukue. Tutampa.
Tutampa bila shida yoyote, hatuna baya, aje. Na kuna mwingine aliweka 30,000 na mtafuta aliweka 30,000, aliweka kwa mwandishi wa habari hivyo hivyo. Bwana 30,000 naweka kwa mwandishi wa habari, alijitutumua kweli bwana.
Bwana we.
Mimi namfuata mwandishi wa habari naambia mrudishie nauli ana huyo. Umeona? Hatuna baya sisi.
Bwana, hiki ambacho mmekifanya kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mtani kina maana gani kuelekea msimu ujao?
Fundisho. Hii ni fundisho, afu hii ni mwanaukome.
Yaani huo ni mwanzo.
Kwa maana asituzoee. Huu ni mwanzo, tumeanza kuchukua vikombe hivi.
Huo ni mwanzo.
Mpaka tunampa misimu saba, misimu saba ya kujiuliza.
Acha masiara.
Msimu
Ndio.
Misimu saba ya kujiuliza.
atakayechukua kombe.
Kombe chochote kitakachotokeza mbele sisi tunachukua. Hata kiwe kikombe kimejazwa chai, sio kikombe cha nini, chochote kitakachokeza mbele tunachukua.
Sio chai, hata kiwe na mchanga.
Hata kiwe na mchanga, hata wakiweka kijiko tunagombea tunachukua.
Sitabeba. Mstue, wastue.
Kwa hiyo tunawaambia taarifa hii wafikie, misimu saba wasitie nyayo kwetu. Wakitia nyayo tunakandamiza. Wakitia nyayo tunapiga.
Umesahau kidogo kwamba msimu huu ndio msimu ambao mashabiki wa Simba na viongozi, wachezaji tutavaa medali nyingi sana.
Bila mahaba.
Acha masiara bana.
Kwa sinakwambia tarehe 20 kuna medali za kafu hapo Super League tunavaa. Yaani msimu huu wana Simba, Simba yetu
Nilikuwa nimesahau.
Kubwa na mwana.
tulioizoea kina Luis Jose Miquissone Konde Boy ndio hii imerudi.
Hii kubwa imerudi.
Mkubwa na mwana.
Kuna Wydad na Al Ahly huko Super League.
Nakwambiaje, yani Super League sisi ndo tunazindua hapo uwanja Benjamin Mkapa.
Uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani Lupaso, umesahau.
Na sisi ndo mabingwa. Ngao ya jamii inaitwa ile. Sisi ndo mabingwa.
Na kwa kikosi hiki brother, mimi niwaambieni tu kweli. Sisi tuliwaambia kwamba hii Simba tunakuja Tanga kuchukua kombe letu, kurudisha ufalme nyumbani. Na ni kweli tumeanza, ufalme umeanza kurudi nyumbani. Sisi tunahakikishia mashabiki wote wa Simba Sports Club popote walipo, wajipitishe popote walipo kifua mbele, kwa sababu tunaenda kuchukua makombe yote. Tunaenda klabu bingwa nusu finali, tunaenda kila sehemu kwenda kujiweka sehemu nzuri, kwa sababu Simba ni timu nzuri ambayo ina quality wa hali ya juu. Wachezaji wako vizuri, wameelewana vizuri. Tumepata ushindi kwa penalti, ila tunaamini kwamba tulifanya kwamba wachezaji watupe kwanza burudani. Wakishatupa burudani ndio tufanyeje tupate ushindi. Sasa tumepata ushindi, nashukuru Mungu.
Yes. Na kingine nimesahau. Kuanzia leo mimi kama shabiki mwanachama wa Simba Sport Club natoa hii ruhusa na hata viongozi wakisikia wataipitisha. Natoa hii ruhusa, hata rais akisikia ataipitisha. Kuanzia leo jezi ya Simba sehemu yoyote ivaliwe, sehemu yoyote ivaliwe jezi ya Simba, iwe kanisani, iwe msikitini, iwe si Ikulu, si ofisini, si kazini, kwenye send off.
Yoyote.
Hata wasihangaika usije kutengeneza suti, si uende kulea, wapige jezi yako ya Simba safi. Kae pale mbele, mvalishe mkeo jezi ya Simba, wewe vaa jezi ya Simba, ndoa inapita.
Yes.
Mechi ya pili dakika 90 bila kutikisa nyavu. Hivi unadhani hasa kikubwa ama changamoto zaidi ni nini katika timu yenu?
Mama wa mtego, ngoja nimjibie.
Hii leo ngoja. Hii kwa hapana, hii ilikuwa finali. Finali hainaga magoli. Finali kuna penati. Penati imeamua.
Nimeamua.
Bingwa nani? Simba. Bingwa nani? Simba. Na sisi sio kwamba tufungi. Ule ni mtego.
Acha masiara bana.
Mvua magoli inakuja huko.
Ule ni mtego.
Mtego.
Mechi ya pili hujafunga.
Ukitaka kujua Simba inafunga, tukutane Morogoro.
Mtego huo.
Bwana, hiki ambacho amekifanya Ali Salim siku ya leo. Kuna Ayub Blackred ameingia kwenye kikosi wakati Aishi Salum Manula akiwa anauguza majeraha. Kinaleta taswira gani kwenye eneo la mlinda mlango kuelekea msimu ujao?
Kwanza apewe maua yake. Ni golikipa ambaye walio wengi walikuwa hawadhani kwamba anaweza kufanya vitu vya ajabu kama vile. Lakini leo Ali Salim ameonyesha ubora wake.